Watuhumiwa zaidi ya 200 wakiwemo watuhumiwa mauaji na wizi wa injini za boti katika ziwa Victoria wamekamatwa na jeshi la polisi kwenye msako mkali uliofanywa katika mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa na Tabora. Mkuu wa operesheni maalumu za jeshi la polisi nchini ambaye ni kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma, Nyahayo Msekela, ametoa taarifa hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza. Amesema msako huo ambao umefanyika katika mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu, Kagera, Tabora, Mara na mkoa maalum wa kipolisi wa Tarime na Rorya umeanza Mei 4 hadi Mei 29 mwaka huu.
Watuhumiwa waliokamatwa ni 296. Lakini katika operesheni hiyo kwenye hii mikoa minane, kwa maana ya saba ya kiserikali na mmoja wa kipolisi, idadi ya magari yaliyokamatwa, magari ya wizi, Tabora magari mawili, Mwanza magari mawili, Shinyanga magari mawili. Kwa hiyo jumla magari 6 yalikamatwa katika operesheni hiyo. Pikipiki zimekamatwa 14, lakini tulifanikiwa kupata silaha 3. Tulifanikiwa kukamata matairi 4 ya gari iliyokuwa yameibwa huko mjini Geita.
Mkuu wa operesheni hiyo amezungumzia juu ya mali ambazo zimekamatwa na kesi ambazo tayari zimehukumiwa.
Na katika operesheni hii jumla ya mali zilizokamatwa ni 825. Idadi ya pikipiki na mali mbalimbali zilizokamatwa ni Tabora ni 41, Mwanza 18, Simiyu 79, Shinyanga 27, Tarime na Rorya 61, Mara 98 na Geita 46, Kagera ni 92. Zimehukumia kesi 10, Tarime na Rorya kesi 2. Kwa hiyo jumla ya kesi 12 tayari zimekwisha fikia mwisho.
Kufanyika kwa msako huo ni agizo la mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro kukutana na makamanda wa polisi wa mikoa ya kanda ya Ziwa huko mkoani Mara na kuagiza msako kufanyika ili kukabiliana na matukio ya uhalifu ukiwemo wizi wa pikipiki. Dar es Salaam. Makampuni ya ndani yanayotengeneza vivuko zikiwemo meli na boti yametakiwa kuwafundisha vijana hapa nchini ili iweze kutengeneza vivuko vyake na mataifa mengine ya Afrika yaje kununua vivuko hapa nchini. Wito huo umetolewa na Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe jijini Dar es Salaam wakati akizindua kivuko cha MV Kigamboni baada ya matengenezo yaliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Kivuko hicho kitakuwa kinafanya zake safari katika eneo la bahari linaloitenganisha manispaa ya Ilala na Kigamboni.
Tegemei kuwa mtatumia makampuni binafsi kuja kufanya matengenezo hayo, bali mtatumia mafundi wa TEMESA ili kuokoa fedha nyingi za umma ambazo zingetumika kuingia mikataba na makampuni hayo binafsi.
Amesema kuwa kuanzia Novemba 2015 wizara hiyo imetumia bilioni 36 na milioni 600 kununua vivuko vinne na vitano vimefanyiwa matengenezo na vingine ukarabati wake unaendelea.
Tumenunua boti 4 katika vivuko vya Kilambo na Moto Mtwara, Msanga Mkuu Msemo Mtwara, Mkongo Utete Rufiji na Pangani Bweni Tanga. Serikali inaendelea na ununuzi wa boti nyingine 5. Kati ya hizo 3 ni za wilaya ya Ukerewe, moja ni ya kivuko cha Lindi Kitunda na nyingine moja ni ya kivuko.
Na mkurugenzi wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA Mhandisi Japhet Masele amesema zabuni ya matengenezo ya kivuko hicho imeshatolewa, huku mbunge wa Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile akiziomba mamlaka kuboresha mfumo wa malipo ya tiketi ya vivuko.